Labda ndugu Polepole ambacho alikuwa akimaanisha, kwa mimi nilivyomuelewa, ni kwamba ilizoeleka hapo mwanzoni kwamba majina ya wagombea yatatoka kamati kuu, yatakuja halmashauri kuu, then wajumbe wa mkutano mkuu wataletewa. Lakini siku ile pale wajumbe wa mkutano mkuu ndio walikuja na pendekezo la kuiambia kamati kuu na halmashauri kuu ikakae. Yani ilikuwa kama imekuja vice versa. Hilo ilikuwa
Hilo liko vizuri kwa sababu tumekwisha sema kwamba mkutano mkuu kwa mujibu wa ibara ya 102 kwamba ndio kikao kikuu na ndio wenye mamlaka ya mwisho. Sasa mkutano mkuu uliketi pale, si ndio? Na ikatokea mapendekezo lililotolewa kwa ajili ya kupata wagombea urais na kudhibitisha mgombea urais wa Zanzibar. Ile ilipotokea, ilitokea ndani ya mkutano mkuu wenye mamlaka niliyotaja chini ya ibara ya 102. Ibara ya 101(3) ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba mkutano mkuu unaweza kukubali, kukataa, kuvunja au kubadili maamuzi yoyote ya kikao chochote kile cha chini au ya kiongozi yoyote. Wale walioketi kwenye mkutano mkuu ni viongozi. Ukiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni kiongozi, ina maana wao ndio walioleta hiyo, na mkutano mkuu ukakubali kilichotokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kamati kuu iliketi na halmashauri kuu iliketi, na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu inapeleka majina yasiyozidi 5 kwenye halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu ikipokea majina yale yasiyozidi 5, inaweza kuwa 1, 2, 3, 4 au 5, inapeleka majina yasiyozidi 3 kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Inaweza kuwa jina 1, mawili au matatu. Na ndio kilichofanyika pale. Na kilipomaliza kufanyika pale ni kwamba mkutano mkuu sasa ukapokea jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwenye halmashauri kuu na ukapiga kura, ambapo alipata kura 1924 zote za wajumbe waliopiga kura 100%.